Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu popote pale ulipo. Natamani zungumza na wewe jambo moja, kwamba matatizo yasikuondoe katika lengo la kumtafuta Mungu, maana daima mafanikio huja kwa njia ya matatizo. Sasa kama matatizo yanatusukuma kumtafuta Mungu, ndivyo hivyo hivyo imani ya binadamu hukua baada ya tatizo lake kutatuliwa kwa njia ya Mungu, kwa njia ya maombi na kumwamini Mungu. Ukisoma katika Waebrania mlango wa 5 mstari wa 9 inasema Mungu akawa sababu ya wokovu wetu. Kwa hiyo lazima tuwe na desturi ya kumtafuta Mungu. Na ngoja nikwambie, daima mafanikio katika hii dunia huja kwa njia tatu. Njia mojawapo ambayo inaleta mafanikio ni mwanadamu mwenyewe. Mwanadamu anapofanya juhudi sana kumtafuta Mungu, anapofanya juhudi katika kufanya kazi, hufanikiwa. Lakini jambo la pili, mafanikio huletwa kwa njia ya shetani. Unaona, ukisoma katika kile kitabu cha Mathayo mlango ule wa 4 mstari wa 9, shetani akamwambia Yesu, anasema ukinisujudia japo kidogo tu nitakupa miliki zote hizi za dunia. Sasa kwamba shetani naye anazo nguvu za kuweza kukupa wewe utajiri. Ndio maana utaona watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji wakitoa sadaka ndugu zao na namna nyingine ili wapate mafanikio. Na kiukweli huwa wanapata, ingawa na changamoto nyingi wanaweza kukutana nazo, kufa mapema na wengine kuua ndugu zao. Sasa ni vitu ambavyo hizo si baraka na Mungu hapendezwi nayo. Lakini jambo la tatu ni Mungu. Unajua, ukisoma kwenye ile Mathayo mlango wa 6 mstari wa 31 inasema msisumbuke mle nini, mvae nini, wala na mfumo mingine yote ya dunia, maana Mungu mwenyewe anakuhurumia wewe ili upate kufanikiwa. Na hapa ndipo ninapomfurahia sana Mungu, kwa sababu anawapenda sana watoto wake. Na mtumishi wa Mungu, kama Mungu amesema usisumbuke ule nini mvae nini, maana yake mfumo wa Mungu upo katika namna yake ambayo sisi hatutaki kujihangaisha sana, isipokuwa tumuulize Mungu nini cha kufanya kwenye maisha tulionayo, na tunaamini tutafanikiwa sana. Mtumishi wa Yesu, tupambane sana tufanikiwe katika mfumo wa kumtafuta Yesu. Jina la Yesu libarikiwe, na kila wakati tuendelee kuzingatia katika kufanya bidii kumtafuta Mungu, kufanya bidii kutafuta fedha, kufanya bidii sana, lakini tujikinge tusimfuate mwovu shetani, maana ni mdanganyifu, anajihalalishia vitu vya dunia kuwa ni vyake, kumbe ni mali ya Mungu. Biblia imesema katika Zaburi ya 24, vitu vyote vijazavyo dunia ni mali ya Mungu, hata wewe ni mali ya Mungu. Jitahidi sana ukae kwa Yesu Kristo.